Subscribe my YouTube channel.
Yes bana, mambo vipi? This is Westlock City, so unaweza ukaniita Drama Boy, tunaendelea kutisha pa town. So usisahau kusubscribe na comment kwenye channel ya Akida Ramadhani. Wakati dunia inaitafuta amani na solution dhidi ya ajira kwa vijana, bara la Afrika limeonekana kuwa ni moja ya bara ambalo linatafuta amani kwa nguvu. Siku chache zilizopita jumuiya ya nchi za SADC imekutana na kuzungumza mengi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa nchi za SADC. Siku chache ambazo zimekuwa zimepita, tunashuhudia kwamba Tanzania imeelekea South Africa na kule imeshikiliwa. Ni maswali mengi ambayo tumekuwa nao wa Tanzania kwamba je, kumekuwa kuna tukio gani, kimetokea nini, na tumeweka question mark mpaka sasa. Muda mchache ambao umepita tumeshuhudia kuwa raia wa South Africa wameenda kuataki wageni ambao wamekuwa wametengeneza kule maduka yao, wameweka makazi yao, wamekuwa na empire yao, wale wanaofanya kazi kule, kwa madai kwamba wageni wanashika ajira, wao wanakosa wazao ajira. Na tumeshuhudia kuwa
Let them come one on one. Let them come one on one. We finish them one on one. This is our Nigerians. These are Nigerians. We are here. And they are there down there. We are looking, we are waiting for them. Let them come. The police is telling us.
We give you. If you want war, we give you war for side. Who are you? You guys are too small for us. You are too small for us. Ta. Tinye isi ndị ala.
wa South Africa kuataki maduka wa Nigeria, kuvunja na kuchoma, at least kwamba vile vitu wangelikuwa wanavichukua, lakini walikuwa wanaharibu kabisa. Kitendo hicho kimeichukiza sana wananchi wa Nigeria, ikiwemo mastaa kama Tiwa Savage amegomea show ya South Africa na Davido kamunfollow aka, na pia tumeona kuwa kuna baadhi ya wasanii wa Nigeria wamesema kamwe kamwe hawatakwenda kwenye ardhi ya South Africa. Tukio hili linazidi kuiweka dunia mashakani, hasa Afrika ambayo inaonekana kuwa imegubikwa sana na wimbi, imegubikwa sana na vita vya hapa na pale vya sisi kwa sisi. Nchi kama South Africa ni nchi ambayo pendwa Afrika, ni nchi ambayo imeendelea. Kwa je, inaonyesha mfano gani kwenye nchi zingine, especially kama Tanzania? Tanzania ni watu ambao tumejumuika na watu wengi, ikiwapo watu wa Arabu hapa hapa Tanzania, kuna Wahindi na bado pia kuna wa South Africa, kuna wa Nigeria, bado tunaishi nao peace peace, kuna hata vita. Je, wewe unaweza ukaacha comment yako hapo chini? Je, unaweza ukaacha comment yako hapo chini na kusema kwa kitendo anachokifanya South Africa kinaweka wapi Afrika, ikiwa yeye South Africa ndio mfano wa kuigwa Afrika kutokana na maendeleo yake? E bana, drop comment yako hapo chini. This is Westlock City, so usisahau kunitafuta, kunifollow kwenye Instagram, natumia jina la Westlock City, na kwenye Facebook natumia jina la Westlock City Tom City. E bana, tunaendelea kutisha, so respect.
Subscribe my YouTube channel.